Vijana wanakumbuka na changamoto nyingi maishani zinazoweza kusababisha wao kujihusisha na uhalifu wakati wanapotafuta mabadiliko. Ukosefu wa ajira, dawa za kulevya na makundi yenye msimamo mkali ndio changamoto ambazo wanapotafuta jawabu zinaweza kusababisha kujihusisha na ghasia. Hata hivyo, utumizi wa njia za kimabavu katika suluhu kwa shida hizi husababisha kupotea kwa maisha, uharibifu wa mali, kisasi na hata kuathirika akili, hivyo kusababisha hasara kubwa zaidi. Kama njia moja ya kuzuia hasara hii, shirika la Kenya Community Support Center limekuwa mstari wa mbele kuhamasisha viongozi wa vijana kuhusu njia mwafaka za kutatua shida zao.
Violence, eh? Because we also have the law, isn't it? Sometimes I may demonstrate up to your
Pana na group lingine kule. Je, is it because maisha ya mwanadamu yamebadilika? Ona.
Azizi Halfan, mhamasishaji wa mashinani anayefanya kazi na shirika la Kiislamu la Kenya Muslim Youth Alliance, aliwahimiza vijana kubadili mawazo yao.
Kwa sababu wakati tunaona vitu tunasema hayo ni maendeleo ya sehemu zingine, mpaka imefikia wakati sasa mambo haya tuyaona sisi wenyewe live yakifanyika katika sehemu zetu. Imefikia wakati lazima tuishi maisha ambayo ni ya kuweza kukubaliana. We need to live a life that everybody believe that this is the best way we need to live. We need to appreciate everybody. We need to accommodate everybody. Ni lazima tukubali kuishi kama watu wa moja. Mimi naamini kwamba sababu moja kubwa ambayo iko katika mfumo mzima wa matumizi ya nguvu ni sababu hatujawahi kukubali tofauti zetu. Violence means watumia nguvu wewe, na ukiwa umejihami, ukiwa una lengo maalum mahususi kwamba mimi natumia nguvu kumdhuru mtu fulani, aidha kiakili ama physically wewe mwenyewe binafsi.
Kama anavyoeleza Bi Phyllis Mwema, mkurugenzi mkuu wa shirika la Kenya Community Support Center, njia mwafaka za kutatua shida za vijana hazistahili kudhuru watu, wanyama wala mazingira.
It is not like a garment you are dressing on. It is a way of life. It is a decision that we make. Na uanze kufikiria sasa ile mambo tumezungumza ya violence, eh? Hebu imagine kama tungekuwa tuonyesha picha yako hapo, umia ni watu wa chini. Na kukiwa na violence, by the way watu sema vijana ndio wanaleta violence, lakini wao ndio wanaumia zaidi. Na ni violence hutumia mambo matatu. Moja ni protest ama kupersuade watu wawasikize. Ya pili ni kuto cooperate na wao. Na ile inaitwa active intervention. Now be very careful because that's what I'm going to talk about. Kwa pale baharini akiwaonyesha vile watachukua.
Njia hizi za kubadili shida zilibuniwa na kiongozi wa haki za binadamu kutoka India, Mahatma Gandhi, na pia zilitumiwa na Martin Luther King na zilinuiwa kuhakikisha wahusika hawajihusishi na ghasia wala vurugu ya aina yoyote ile.
Unaona watu wa pesa. Na msikopi ile ya hapa, eh. Okay, upande huu example. Akawambia baharini kuna chumvi, tutumieni mbinu zetu tutoe ile chumvi pale kwa mchanga. You know they did that? Na ile kampuni ya wazungu ilianguka. Wahindi wakamshoa. Sasa wewe kamtoa, unajua kalikuwa kadogo kadogo, walikuwa wanafikiri atakuja na bunduki. Hakuja, Wahindi wote wamejaa kwa barabara. Watu they are just demonstrating, they are not talking to anybody, mwisho hawanunui chumvi. Ile Wakenya hatujajaribu, but these are some of the things you need to try and use to change things. When we are planning a direct intervention, let's sit down and discuss, okay? And look at all these avenues that we want to use and make sure we don't go. When I'm fighting for my rights, I should not affect your... My rights end where your nose starts.
Vijana walikubaliana kuwa wanaweza kujihusisha na shughuli za ujenzi wa taifa pasipo kuzua fujo.
My name is Caroline Boraya. Three problems facing the youth in Mombasa County. One, we got to highlight unemployment. And how we get to deal with unemployment is we empower the youth with life skills and the soft skills to enable them be self-employed. And then the second problem was drugs. How we curb this is by creating legal youth groups whereby the youth will be able to join, and in the groups they'll be able to get information that will assist them not to engage in drug abuse.
Group number 4, three problems affecting youth in Mombasa County.
First one we wrote is lack of employment. Number three is poverty. Poverty ina affect youth kwa kuwa yani ukipata kazi labda hata unaweza kuwa una nauli ya kwenda kazini kwako mwenyewe. Tukipata loans na grants zinaweza kutusaidia ku manage through kuweza kupata makazi pia.
Lack of employment. This can be solved by self-employment. Self-employment kwa sisi vijana asema hiyo ni kama being a sole proprietor. So formation yake is just simple.
It's voluntary because most of us believe in every forum tunataka tupewe pesa. So a voluntary forum hatuwezi attend. So by ignoring this, we miss a lot of information. And that's one weakness that we have. And through that, he said that the empowered youths, the ones who come to forums to educate the rest, go preach to them, because a youth will understand a fellow youth better than any other elderly person.
Waliohudhuria warsha hiyo walionyesha faida ya uhamasishaji kwa watu wenye ulemavu, kuelezea jinsi wao huteseka wakati kuna vurugu, na wametoa wito kwa watu kupitisha mbinu isiyo na vurugu.
Kwa majina, mi naitwa Judith Binayo, natoka Main Island, na mafundisho ya leo nimeyafurahia kwa sababu leo kweli wame recognize person with disability. Kwanza tumelearn about the non-violence na how to deal with it and how to keep peace amongst the community. Na ni muhimu sana kwa sababu ukikuta mahali kuna violence, in fact person with disability, PWDs wengi huhangaika sana because they cannot support themselves. Violence ikitokea hatuwezi tukakimbia. You find so many people running and leaving us behind without having any support from anybody. Kwa hivyo mafundisho.
My name is Caroline Boraya, natoka eneo la Changamwe. I'm 23 years old. Kutokana na hii training ya leo ya non-violence, I have a changed mentality. Kutokana na ile ya kando na kukuwa na ile the used mentality ya kwamba for you to solve a solution lazima you use forceful means. Tumefundishwa many ways of non-violence ways za kusort out za kufind a solution to a certain problem. So today's training will encourage that we have more of this to get to change our mentality, especially back in the society, so that we know other methods of solving solutions, not going the violent way.
Kwa majina naitwa Athman Amani Juma kutoka Likoni na nina umri wa miaka 22 naelekea 23, na kulingana na forum ya leo ni kwamba nimejifunza kitu chengine cha maana sana, kwamba zile mbinu tofauti za non-violence, jinsi gani waweza counter kama kuko na violence, unatumia methods ambazo ni non-violent, ambapo nimejifunza kwamba kuna kuprotest, kuna persuasion na vile vile kuna non-cooperation, it's also a method. Na ile ya mwisho ambayo nimejifunza nikaona ya maana sana ni kwamba pia you can intervene without using violence. Hii elimu itaiwezesha pia mimi kama binafsi kuchange na kujua kwamba violence is not good enough when you want to solve a problem. So nimeona it applies kulingana na community yangu pia ishawahi face violence. Kwa hiyo ni sahihi wakati wa kugeuka na kufuata upande wa amani.
Okay, mi naitwa Vincent na natoka eneo la Kisauni na kuna kikundi tunajiita Mombasa Youth Network. Kulingana na masomo ya leo, using non-violent methods to talk out your voices, tumejifunza mambo mengi. Sana sana swa through demonstrations na hizo persuasions, na pia tumeangazia mambo kadhaa vile masuala yanayokumba vijana ndani ya Mombasa County, youth problems in Mombasa County, na tumeona the biggest problem ya youth ndani ya Mombasa County kulingana na masomo ya leo ni unemployment. Hiyo ndo the major issue yenye ina nini ina vijana Mombasa County. Alafu the possible solutions tumeona, given the current government ina offer grants na hizo youth enterprise funds, tumesema from here, given the knowledge tumepata leo, tunaenda kuspread hiyo campaign to fellow youths, ndo waweze kupata zile grants through formation of groups.
Because haziji kwa individual youths. Yeah.